Mwanaume anayetaka kuoa au kijana ambaye anataka kuoa, wadada mnisikilize, ana bondi ya ajabu na mama yake. Muombe Mungu hiyo bonde ife kabla hujaolewa au mkimbie. Mmenisikia ninachosema mabinti? Ukiona mwanaume anasema mama yake ni best friend siku ya send off, anza maombi ya mfungo mzito sana. Ukiona anasema yani kama bila mama mimi sijui ningekuwaje, mama yangu ni msemaji wa mwisho kwangu, hiyo ndoa binti, kabla hujaingia tafakari mara mbili. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu kibiblia mwanaume akitaka kuoa, sauti ya mama yake inatakiwa ife, sauti ya baba yake inatakiwa ife, awe na sauti yake. Akiwa na sauti ya mama nyuma yake na ya baba, hiyo ndoa haiendi kokote. Ngumu sana. Ngumu sana. Watakuwa wanamcontrol kama remote kila wanachosema na atakuletea shida. Dada anacheka, sijui amemkuta. Sasa haimaanishi usiheshimu wazazi. Nafasi yao iko pale pale. Lakini ukioa wewe mwanaume ni mwamuzi wa familia yako nyingine. Ndio maana unatakiwa kutoka. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia mstari, wanawake la kwenu ni gumu kweli kweli kuliko la wababa. Wakati wa baba wanaambiwa watoke, waache, angalia wamama wamevyoambiwa. Wanasema hivi, sikia binti, utazame. Anaongea maneno kama manne kwenye sentensi moja. Sikia, tazama, tega sikio lako. Alafu angalia ujumbe mnaopewa mabinti. Sio uache, sio utoke, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Uwasahau. Kwa hiyo binti la kwako ukiondoka nyumbani unatakiwa mlango wa nyumbani kwenu usiukumbuke kibiblia. Si mstari unasema forget, uwasahau.